Habari za majukumu mbalimbali na shughuli mbalimbali za kimaisha ambazo unazifanya mwanafamilia wa michezo. Karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, hivi juzi tuliweza kushuhudia moja ya tukio zuri na lenye kuvutia hapa nchini Tanzania na hasa katika upande wa mpira wa miguu. Tukio lenyewe likimuhusu mchezaji wa kikosi cha PSG na timu ya taifa ya Morocco, Achraf Hakimi, ambaye aliweza kuja katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliweza kupokelewa na rais wa mabingwa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Engineer Hersi Said. Lengo kuu ambalo liliweza kumleta Achraf Hakimi hapa nchini Tanzania ni kuweza kuja kutalii na kushuhudia utajiri ambao Tanzania imeweza kubarikiwa kuwa nao, lakini pia hilo aliweze kumzuia yeye kuweza kujua mambo kadhaa kadhaa na kuweza kujihusisha kidogo na mabingwa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, kwani hata mtu ambaye ni mwenyeji wake ni rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said. Basi hili ni moja ya tukio ambalo kwa namna moja au lingine limepongezwa sana na wanamichezo hapa nchini Tanzania, na wengi wakimpongeza Engineer Hersi Said kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Kwani tofauti na kwamba Achraf Hakimi ataweza kujihusisha kidogo na masuala ya Young Africans na kujua mambo kadhaa kadhaa, ndio maana hata hapo jana tuliweza kushuhudia akikabidhiwa jezi ya mabingwa hao hapa nchini Tanzania ambayo imeprintiwa kabisa jina lake Hakimi. So kama ambavyo nimeweza kukwambia, baadhi ya wadau wameweza kumpongeza sana Engineer Hersi Said kwa ni jambo ambalo ameweza kulifanya sio tu katika mpira wa miguu, kwani hata katika sekta ya uchumi imeweza kusaidia kweli kweli, kwani mwamba amekuja kutalii nchini na kuangalia utajiri ambao Tanzania imebarikiwa kuwa nao hasa katika maeneo ya mbuga za wanyama. Hii itaweza kusaidia kabisa kuongeza pato la nchi, lakini kwa namna moja au nyingine itakuwa chanzo cha kivutio kwa wachezaji wengine kutoka nje ya Tanzania ambao watawishi kuja hapa nchini Tanzania kujua mambo kadhaa kadhaa ambayo yanapatikana hapa nchini. So hilo ndilo ambalo linaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Asante mwanafamilia wa michezo kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.